Wenzake. Hiyo shughuli imefika, Mungu amekuja, lakini waliposikizishana kama mtu mmoja. Fikiria wewe upo kwako wapi, huko mwingine wapi, hapo unasikiliza YouTube. YouTube. Sidharau YouTube, kazi wanaifanya ni nzuri, lakini kukusanyika fellowship ndipo nyumba inapojaa, ndipo Mungu wetu anapotuhudumia, ndipo Mungu yani ni access nzuri sana ya kukaa karibu na Mungu. Kumbuka somo letu lilisema kwa nini mwanadamu unamkimbia Mungu? Kwa nini tunamkimbia? Kwa nini kukaa mbali na Mungu? Ndugu yangu, sogea fellowship. Kiwango chako cha kusoma neno hata kikibaki hicho hicho, kiwango chako cha maombi, ila ukiwa tu kila siku unakuja fellowship, ndugu yangu, hautakaa hivyo, hautakaa hivyo. Mimi kuna watu wengi nawafahamu kule kipindi hicho naenda Emmaus kule, kila mkesha yupo, kila mkesha yupo, kila yaani wale watu hata mimi kwa kweli siwafikii. Kila nikienda mimi nikichelewa mikesha mitatu mingapi, nikienda yumo. Lakini yule mtu saizi Mungu kamuinua, anafanya biashara kubwa saizi, anafuata mizigo China huko. Alikuwa kijana tu wa kawaida. Yaani kiukweli mimi wala sijui wala sijawahi kumsikia akihubiri neno. Pengine inawezekana wala hajui na kuhubiri kwenyewe. Lakini mkesha hakosi. Mimi nakwambia hivyo vitu vingine ukikosa, ukikusanyika mbele za Bwana, nyumba inapojaa wingu, wewe na wewe litakukuta.
Amen.
Inawezekana anayeleta wingu ni Mweselela kwa kiwango chake cha mifungo, lakini likijaa wingu humu na wewe unahusika.
Amen.
Kusanyikeni katika mwamba, kusanyikeni katika mwamba.